Haya bwana, leo tumefanya jitihada kubwa na mfano juzi baada ya kuongea naye kwenye interview, Mfano Vevo. Sasa hivi anatuambia tumuite Mfano Vevo. Kwa nini? Anasema kwa sababu amefanya kazi na Clam Vevo, na amesema sasa leo yupo direct kuonyesha mafanikio yake makubwa ambayo amepata kwa Illuminati, ambayo alikuwa anaficha ficha tu kuonyesha reality ya maisha ambayo amepitia nyuma. Sasa haya ndo maisha yake halisi, haya ndo maisha yake ambayo amevuna pia kwenye sanaa na huyo Clam Vevo. Atatuambia ilikuwaje. Mfano Vevo, sasa hivi unajiita Mfano Vevo na kwa nini? Tuambie hapo kaka.
Najiita Mfano Vevo kwa sababu naamini bila yeye huenda nisingeuona mwanga, kwa sababu nimeona mwanga kupitia yeye. Kwa hiyo naamini yeye ndo amenionyesha mimi mwanga mkubwa sana mpaka sasa hivi, yani kila napopita nanyoshwa vidole. Kuna siku nilipita, tulifanya moja ya sheli, nikapita sheli moja nikawa najaza mafuta. Wakati najaza mafuta, mfano mfano, kila mtu mfano mfano mfano, yani mpaka wengine wanakuja kunichungulia ili wanione. Nikasema it is good kwa sababu ni blaza, umeona. Na naweza nikasema katika watu wake wote aliyowapa mafanikio, mimi ndo wa kwanza. Mungu tu, yani Mungu tu kaamua yeye anipe mimi mafanikio, yani mimi ndo wa kwanza. Ukimfuatilia huyo Mwakatobe, ufuatilie wakina nani, hakuna mwenye mafanikio kama mimi.
Sasa tunajiuliza kwa nini sasa hujaonekana sana? Umeonekana sehemu chache chache tu kwenye hizo movie zake, lakini kwa nini useme yeye ndo amekupa mafanikio hivyo?
Kwanza Clam ananihofia kwa sababu anahisi pale atakaponipa mimi mafanikio, yani akinipa nafasi kubwa zaidi, sichukui muda. Yani sichukui muda. Mimi ananiambia, yani mtu ambaye ananiambia siri nyingi ni mimi. Yani akaa naye ananiambia siri nyingi sana. Ananiambia yani nikwambie una muda mchache. Umenielewa? Wawe kupanda. Kwa sababu anajua mimi nikipanda napanda moja kwa moja. Yani siishii pale kwa Mwakatobe. Yani napanda moja kwa moja, naweza nikamzidi hata yeye au nikawa nipo naye hivi sambamba na napambana. Sasa nani anayekubali hivyo? Hakuna. Ndio maana hata ile ya bosi ile nilicheza mwenyewe akaniambia hebu hapa cheza bosi. Lakini nikamwambia hebu hapo naomba niongee, akanikatalia, usiongee. Ukiongea tu hapa itakuwa shida. Umeelewa? Wewe una nyota. Unawezaje kuongea? Umeona? Mimi wewe nisha kuiona picha yako kabla hata wewe hujafika kwangu. Na ndio maana mimi mwenyewe nimeamua kukutafuta wewe. Umeona? Nikasema sasa blaza, mimi naomba niongee basi hata neno moja. Umeelewa? Kwa sababu ndo alikuwa Mwakatobe wanaingia ili wachukue zile hela. Umeona? Mimi nilichokitaka nimwambie hata Mwakatobe bwana, ni labda nimuulize swali lolote, umenielewa, la kushtuka. Imekuwaje? Lakini wakati nataka niulize vile, akanikataza na akaniambia mimi wewe nimeanza kukuona hata kabla hujafika kwangu. Unajua kwanza Clam ni mfalme Njozi. Njozi.
Kimaanisha nini Mfalme Njozi?
Yaani Clam anaamini sana kupitia nani huyu? Kupitia ni ndoto zake. Clam ni mtu ambaye anaota ndoto sana. Yaani akikaa hivi anaweza akaota hata mtu anayekufa. Yaani akaamka akakwambia bwana, nina wasiwasi kuna mtu fulani atafariki. Na kweli.
Na hiyo kipindi fulani ulituambiaga na wewe ulikuwaga na hiyo situation.
Yeah. Kwa hiyo nikwambie tu kitu, mimi na yeye kuna nyota fulani hivi zinashabiana. Unaelewa? Kuna nyota kubwa sana inashabiana. Na mimi nakwambia nimeenda kidogo tu. Sijui itakuwaje. Lakini yeye mwenyewe lazima atashtuka. Yaani lazima ashtuke. Lazima ashtuke.
Haya, leo umeniambia kwamba unataka uongee ukweli na utaonyesha mafanikio ambayo unamiliki na pesa ambazo unamiliki na Mjumba ambao unaishi wa kifahari kama huu na gari lako ndogo la kutembelea, na kweli inaonekana ni ya muda mrefu, plate number B ile ni muda mrefu, lakini ina maana nyuma ya haya maisha kuna vitu vingi sana ambavyo uliongea mara ya kwanza, watu wakikuona hapo wanatambua jinsi ilivyokuwa. Sasa umesema unataka ufunguke vitu vingi, kwamba hata yule Clam ni miongoni mwa chama ambacho wewe upo.
Mimi nimeingia kwenye chama. Mimi nimeingia kwenye chama, umeona? Na kuingia kwenye hiko chama naweza nikasema sio mimi, yule nilimkuta. Nilimkuta kwenye chama. Umenielewa vizuri? Iko chama mimi nilikuwa ninakaa, umeona? Kwa sababu nakumbuka wakati napambana, umenielewa? Hapa katikati yalinitokea matukio mengi sana. Umeona? Matukio yale ya mimi mara nimefanya hivi nikaugua hadi uchizi. Lakini nikasema huenda kuna kitu. Kama unahangaika kwa mchungaji, unahangaika kwa shehe, imani ipo kwenye moyo. Lakini pia haisaidii. Mpaka nadiriki mtu anakuambia wewe una imani, lakini mimi naona kabisa imani ninayo. Kwa nini mtu ananiambia sina imani wakati imani ninayo? Umeona? Basi kuona kwa nini mtu ananiambia imani sina na wakati imani ninayo, nikasema sio kawaida. Nikahangaike na mimi wanapohangaika. Siku ile kwanza nilikuwa nimekaa, nikajaribu kumpigia rafiki yangu, nikamwambia bwana, ndugu yangu, mimi nina shida hii na shida hii. Akaniambia kwa kweli mimi sipajui. Yaani kwa hao watu mimi sipajui. Lakini kama Mungu, yani wakati wa Mungu akiamua basi binadamu hatafanya nini? Najikuta nimetoka nje, wakati nimetoka nje ikapita bodaboda ikasimama. Kusimama ikatoa picha ya msanii. Unaelewa? Akanipa. Unaelewa? Ni msanii mkubwa wa muziki, simtaji.
Inaanzia na herufi gani labda unaweza kutaja?
Nadhani D. Akanipa. Kunipa nikaiangalia. Kuangalia akaniambia unaalikwa kwenye kikao. Kikao kitakuwa wapi? Kikao kitakuwa sipataji pia. Unaelewa? Lakini ni sehemu nyingi ambapo watu wanajua, yani watu wanahisi, lakini ndipo uhalisia uliopo. Yani ni sehemu nyingi ambapo watu wengi wanahisi kwamba pale ndo wapo, pale ndo kuna chama, pale kuna chama, lakini ndo hiyo hiyo huenda. Mimi nikatoka zangu, umenielewa eh? Nakumbuka nikaenda mpaka kule. Alinipa na 100,000, picha pamoja na 100,000.
Hiyo nauli tu ya kwenda kwenye kikao.
Hiyo nauli kwenda kwenye kikao. Na hapo sielewi kweli. Sasa ikabidi ninunue nguo, nivae kidogo na yani kidogo kwenye mavazi fulani, ili hata nikienda basi wao pia wanione huyu ni kijana ambaye anajitambua. Mimi nikafika pale, kufika pale nikaingia moja kwa moja. Sikuwa na uoga kusema ukweli, kwa sababu nilikuwa nimeshachoka. Yani moyo ulikuwa ushachoka. Yani nimepambana mpaka nimesema hapana. Sasa hivi ni wakati wa kujionyesha. Umeelewa? Niliingia nikakuta tu Mungu anazungumza na mimi yani. Moyo naingia nahisi mwili wote unanisisimka. Yaani nimeingia sehemu kwa baridi. Sijawahi ona ile baridi hata toka nizaliwe. Sijaisikia ile baridi. Umeelewa? Naingia pale kuna mvuke mbele unatoka. Wakati unatoka ule mvuke niliyomuona kwenye picha ndo anakuja. Msanii mkubwa. Nilimkumbatia, yani nikasema, bro, naishiaga kukuona kwenye ma TV, kukuona kwenye maredio, na kukusikiliza. Mimi ni shabiki wako namba 1. Namwambia. Anakaa ananitizama. Nikaona huyu nimeuona mwanga. Nimeuona mwanga. Yaani pale nilihisi tayari nimeuona mwanga. Umeona? Basi ikabidi na yeye sasa anikaribishe. Aniambie karibu sana. Ujio wako wakati wewe unakuja mimi nimeusikia. Sasa na nikuibie siri. Yeye Ndiyo mkuu, amepewa ukuu wote. Yaani yeye ndo amepewa ukuu.
Kwa watu wanasiasa wa nini au kwa wasanii tu?
Yaani yeye amepewa ukuu kwa wasanii. Hata wafanyeje hawawezi kufika alipo. Hata iweje hawawezi kufika walipo. Kwanza hela anazozimiliki sidhani kama kuna mtu atakuja kumiliki. Basi mimi ikabidi nimfuate, maana ameniambia nifuate, nikabidi nimfuate mpaka pale. Umeona? Wakati nasogea mbele kidogo, mazingira yanaanza kubadilika sasa. Naanza kuhisi joto. Nasogea mbele, naanza kuhisi joto. Akasimama na kuniambia kwamba unajisikia vipi? Nikamwambia nahisi kama kuna joto sana yani. Akaniambia wewe tayari ushaanza kukubaliwa. Na mimi nimekwambia wewe umepita. Umeelewa? Sasa kwa mbali sana kuna mtu kakaa tu kwenye kiti katulia. Na iko kiti kakaa nani? Umeona? Ndo alikaa Vevo. Umeona? Kumkuta kwenye iko kiti kwa kweli nilishangaa, afu nilikuwa natamani nimuone. Yaani natamani nimuone kwa kweli, yani namwangalia hivi kila muda. Umeona? Kwa sababu Clam nilikuwa nampenda. Yaani zile naenda nyumbani kuna chapati na maharage nilikuwa napenda zangu kuvifuatilia. Basi ndo nikamwona live. Nikaenda nikamsalimia kwa magoti.
Hebu tuambie hiyo situation, ulimuona wapi? Hebu waambie watu kabisa ulimuona sehemu gani, kwamba ulimuona kwenye chama gani na ukaenda ukampigia magoti Clam Vevo.
Yani swala likoje kwamba chama kikubwa ni Freemason na hamna chama kingine. Na mimi naweza nikasema hivyo, Freemason ni chama cha kawaida. Kama vile mimi ambavyo naona kuna vyama vingine. Japo tu watu wengi kuwa huru ni shida. Lakini Freemason. Nilivyoenda pale nikampigia magoti, lakini alinidharau, niseme tu uongo. Alinidharau, aliniangalia afu akanipandisha akanishusha, yani kwa nyodo. Umeona? Basi mimi ikabidi niyapokee yale. Kuja pembeni, umenielewa eh? Pete. Nayo mpaka leo ninayo. Hii hapa. Kakabidhiwa pete ina ishara ya simba hivi. Nikapewa. Umeona? Kupewa ile pete pia akaitwa mtu. Kuitwa yule mtu akawa amekuja na kibakuli. Kile kibakuli kina nani? Kina damu. Yaani utakapokunywa ile damu ina maana moja kwa moja wewe utakuwepo kwenye chama. Sawa, mimi nikachukua kile kibakuli nikaambiwa kunywa. Yaani nilikuwa sasa pale nikaanza kupata hofu. Inakuwaje? Na kunywa inakuwaje? Yaani sielewi elewi, umeona? Lakini kuna Mungu, moyo unaniambia kunywa. Kunywa. Yaani moyo unaniambia ndo nafasi yako. Kwa kweli nikimtazama Vevo hivi ananifanyia kichwa. Basi ikabidi nichukue faster faster nipige. Walisema ninywe kidogo, nikainywa yote. Yote niliinywa. Mpaka wakaanza kushangaa. Wakasema kwa ujasiri uliouonyesha, basi kuanzia leo wewe upo kwetu.
Hiyo damu ilikuwa ni ya nini? Ya mnyama au ya nini?
Ile damu mzee sijawahi kuinywa. Kwanza ni damu ambayo inaganda mdomoni. Yaani nilitoka humu imenigandia gandia. Inaganda hadi kwenye meno. Sijui kwa kweli ile damu ni ya nini, kwa sababu ilikuwa ni damu ambayo inanigandia gandia humu. Haya kote inanigandia gandia. Sijawahi kuiona ile damu toka nazaliwa. Na sijawahi kunywa kitu kama kile. Umeona? Basi wakati nakunywa wakanisifia kwa ujasiri ule uliofanya, basi wewe nikwambie kuanzia leo upo kwetu na utakwenda kuwa tajiri. Trust. Sasa naona msanii ambaye mimi namuona na watu karibia wote wanamkubali, leo yupo huku na ana utajiri.
Kwa nini siseme hivyo? Ndio maana mimi nikaja kujua kumbe hata interview anazofanya Vevo kusema mimi nina hela, mimi nina hela, mimi nina hela, zinatoka kule. Yaani huenda asilimia hata 100 au 90% kule ndo zinamfanya yeye afanikiwe. Umenielewa vizuri? Ehe.
Lakini watu wanasema kule kulikuwa ni kuigiza kule. Kwa mfano kuna movie ambayo alikuwa ameigiza ni kama zile ilikuwa inaonyesha kama siri fulani ya chama fulani. Sijui unaikumbuka hiyo movie?
Yeah.
Watu wakasema bwana huyu ni Freemason. Au na wewe ndio unaamua kupita umo umo au mna ukweli wowote?
Mimi sitanii. Yaani naongea kitu true. Ndo nawaambia sasa hao watu wanaosema. Mimi ndo nawaweka wazi ni Freemason. Yani wasikae tu wakaona wakafanya nini. Mbona movie nyingi ameingiza hivyo vitu? Ameingiza hivyo vitu movie nyingi mno. Umeona? Ukiangalia mbona Big Boss nayo ndani yake kuna kitu, wewe ukiangalia Big Boss unaionaje?
Ndio hiyo ambayo naizungumzia kwamba Big Boss akaonekana kama jeneza, ni kama matendo fulani ya siri fulani za Freemason.
Yeah. Yeah.
Kama vile
Haijifichi. Yaani ile ni roho. Ukiwa nayo haijifichi. Kuna baadhi ya vitu ukivifanya basi inakuonyesha kwamba wewe ndio umo. Umenielewa? Kwa sababu nasikia kwa tetesi tu nilizosikia pale. Maana ikabidi sasa niwe na connections za marafiki wa pale. Mpaka sasa hivi mimi sikai na mtu ambaye ana hela. Na hata Vevo aliniheshimisha. Alinipigia simu. Kwanza niliona WhatsApp test, alinicheki, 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 test nyingi nyingi. Nikaangalia, nikaona ni blaza. Ikabidi na mimi niwe namjibu. Akatuma tena test zingine kwamba location kuna kushuti, sikumjibu kwa kweli. Baadaye kaamua apige simu. Kupiga simu ndo akaniambia bwana, kuna movie hapa inaitwa Mistake. Nilitaka humo upite. Umeelewa vizuri?
chama kimoja.
Nitaka upite humo kwenye Mistake. Lakini akaniambia usiue kwa sababu gani? Wewe na mimi kuna vinyota hivi vimeendana. Umenielewa? Kuna vinyota vimeendana. Kwa hiyo usiue. Yaani mule ukienda wewe pita kawaida. Umenielewa? Nikawaza huyu brother sasa kwa nini ananiambia hivi? Kwa nini ananiambia hivi? Nikajua tu hapa kuna kitu. Yaani sio bure. Mpaka anaamua kuniambia hivi, sio bure, kuna kitu. Basi mimi ikabidi nitoke. Umenielewa? Nikaenda wanapaita posta. Nikafika pale posta ndo tulipoaidiana kukutana. Umeona? Wakati anashuka alishuka kwenye mijengo fulani pale juu. Unaona anashuka, gari yake ilikuwa pembeni, ana hali hapo. Kwa pembeni imepaki. Basi mimi nikatoka, akaniambia ingia mzee. Akaniambia mbona uko rafu? Nikamwambia kutokana na hali ya maisha mzee, ndio maana unaniona hivi. Hivi hutaki kuishi hivi bwana. Badilika. Wakati ananiambia Mwakatobe yuko nyuma. Sasa nikamwangalia, mimi waga si wasanii yani ambao wale mimi nawakubali, ni mimi mwenyewe ambao nawakubali kutoka moyoni. Vevo namkubali, ila simkubali Mwakatobe. Siwezi kusema uongo. Nani namwangalia tu kama msanii, alafu kwa sababu sioni anachonzidi. Yaani sioni anachonzidi. Umeona? Watanisamee mashabiki wa Mwakatobe, watanisamee. Lakini mimi nazungumza liale.
Mwakatobe yeye hayupo kwenye chama hicho.
Afanye nini? Hivyo wewe unahisi Mwakatobe ana hela? Mwakatobe ni mtu ambaye hana hela. Umeelewa vizuri? Mule ni ustawa bure. Hela hamna. Yaani Mwakatobe ni hana hela mpaka hana hela tena. Na hata ukifuatilia tu watu wa baadhi ya karibu karibu watakwambia kama Mwakatobe anadandia hadi pikipiki lifti. Yaani iko hivyo. Ila yule mzee ana hela na hela zake hazitumiki hivyo. Vevo, hela zake hazitumiki hivyo. Unaelewa? Sasa mimi nikaenda naye kuua ile sini ya boss.
Akanipa suti zile, akanipa zile hela nichezee. Na niliondoka nazo zile hela. Ilikuwa milioni 8 ile. Na nikaondoka nazo. Hata nimemaliza pale ninaambia mzee hela zako. Ah, za nini hizo? Acha nazo. Nikaona du, hii hatari. Nikaondoka nazo zile hela. Pale ndo nilipoanza kupata mwanga. Ni blaza alinisave pakubwa. Sidhani hata kama yeye alishawahi kumpa hiyo katika msanii wake wote, sidhani kama kuna msanii alishawahi kumpa hela tu eti kisini moja, hela hiyo milioni 8 sini moja. Sidhani. Basi nilivyorudi nikaendelea na shughuli zangu pale katika ile sini nilimuomba bwana blaza, naomba katika hii sini niongee neno hata moja.
Sawa, huko umeshaongea sasa. Baada ya hapo mambo huko ukasema labda umemkuta. Baada ya kutoka kule na kujuana kwamba nyie mpo kwenye chama kimoja, what happened? Yani kitu gani ambacho kiliendelea baada ya hapo mpaka sasa hivi? Sawa, tunataka tufahamu kuna masharti yoyote licha ya wewe kuwa umenani kule, yeye sasa wewe umesema unataka ufahamu watu waambie ukweli kuhusiana na Vevo, na hadi sasa hivi unajiita mfano Vevo. Sawa, kwa sababu mwanga wa kuigiza filamu umeanzia kule, si ndio hivyo? Sasa tuambie direct, tuambie hizo siri ambazo watu hawazifahamu kutoka kwa Vevo, ambao wewe upo naye karibu na unafahamu kutoka kule. Wewe unaona ulipoteza mama nini nini kila kitu, kwake yeye ilikuwaje mpaka kuingia huko? Labda amewahi kukwambia hicho kitu au labda unajua chochote kutoka kwake?
Kule kiukweli lazima kafara itoke. Yaani kafara lazima. Kwa kipindi cha mwanzo ambacho unaanza lazima kafara itoke. Kwa hiyo siwezi kujua yeye alimuua nani na nani na nani. Lakini kwa tetesi ninazo. Yaani kwa tetesi tu ninazo. Na sio kuua, ile ni kafara. Ile ni kafara. Fanya kafara kidogo niende. Mimi najua, yani hapa mimi naweka maisha yangu hatarini. Na mimi nilisema nataka tu niwe na maisha mazuri hata kidogo. Kwa hapa sasa hivi hata nikifa leo na fly. Tena nakufa, yani nawaambia watu kwenye jeneza langu wekeni na nani, wekeni na maua, wekeni chakula juu, watu kuleni. Nimekufa nikiwa na nani, nina nyumba kali, umeona? Nina gari langu la kutembelea, basi ndo maisha yangu nilikuwa nayataka. Na yamefikia. Kwa hata nikifa mimi sioni hasara. Kwa hiyo natoa hii siri. Umeona? Mimi kwa tetesi nilizosikia kuna watu tayari.
Watu kina nani? Wazazi, marafiki au ni mashabiki tu?
Wewe kwanza unavyomuona Vevo ana rafiki. Vevo sasa hivi hana marafiki. Na hizi marafiki walishamkimbia wengi. Sasa na nikuibie siri nyingine. Aliambiwa atoe kafara ya mzazi. Akakataa. Umeona? Na kukataa sasa akawa anaandaa vita na wale, wakati kile ni chama. Umeona? Kuandaa vita nacho ndo akampindua ile ajali ya gari. So bure ile ajali. Wamempindua, yani wamemuonyesha kidogo. Na ile hawajampindua, wamemuonyesha kwamba unaleta jeuri, Umetuona sisi na kina nani? Pale sasa ndo akajua, kumbe hawa. Mzee ile alikuwa anaondoka. Alikuwa anaondoka. Lakini watu wanamuona yeye ndo anafanya vizuri, Na nia yao walitaka wamuonyeshe kwamba sisi
Kwa hiyo unamaanisha kwamba baada ya ile ajali alitubu kwamba bwana atatoa hiyo kafara ambayo ameambiwa?
baada ya ile ajali sasa, umeelewa? Makubaliano nayo yeye na wale. Umeelewa? Kwa lolote litakalotokea msishangae. Msishangae, muone ni kawaida. Umeelewa vizuri eh? Yaani lolote litakalo kuja kutokea kwake, msishangae, muone ni kawaida. Umeelewa eh? Ehe. Kwa sababu kama aliambiwa na akaja akakataa, ikapata paka issue kama hiyo. Sasa je, sasa hivi ataamua maamuzi gani? Ni yeye mwenyewe na makubaliano yao.
Kwa hiyo lolote litamkuta litamtokea kwenye, ina maana unamaanisha kwenye familia yake, wazazi. Si maana si ndio umesema alikataa ndo akapatishwa ajali.
Kwa hiyo maana lolote linalotokea kwa familia yake basi watu wasishangae.
Naweza nikasema wasishangae. Unaona? Kwa sababu si ndo majukumu ambayo yeye aliyataka na alipingana nayo.
Kingine, una utajiri wa kiasi gani? Kwa sababu yeye aliweka wazi utajiri wake.
Mimi siwezi kuweka wazi. Lakini yeye kwanza yeye anaamini mimi simzidi kutokana na yeye alivyonisaidia. Anaamini mimi simzidi. Lakini mimi naweza nikasema mimi namzidi. Kwa nini nakwambia hivyo? Hata wewe utashangaa na utaniona mimi labda mbabaishaji. Kwa nini nakwambia hivyo? Yeye yule pale aliponipa kwenye ile mistake zile hela, akanitafuta. Nikamwambia brother njoo. Nilichukua ndoo ndogo mbili zile za sabuni. Niliweka tu kwa sababu kuna imani zetu tunazisomea nini. Hela zikaja hapa. Unaelewa? Kwa hiyo nilimchukua nikamwambia brother njoo. Kuja nikamwambia njoo. Hapa ndio mimi napoishi. Nilikuwa sipo hapa. Hapa ndio mimi nimepanga. Akashangaa. Mfano umewezaje? Yaani huku umewezaje? Toka pale kwanza alinichukia. Aliondoka alinichukia, akajua huyu kama tunashindana hivi mimi siwezi kuweka wazi. Ila mimi naweza nikasema ni nimemzidi. Mpaka mwisho wa siku akanitafuta kwenye hii Snake Boy. Nikamtafutie location. Umeelewa vizuri? Mimi sasa ndio ikabidi nimtafutie location. Umeelewa vizuri? Nikamwambia hapa Lupunga mimi na ndugu zangu, sawa? Kwa hiyo kama na ndugu zangu endelea kushuti. Maana mwanzoni ujue walianza ile Snake Boy, wakashuti pale. Walivyoondoka hawakuweza kunaniu, hawakuweza tena kukubaliwa pale kushuti. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kuna vita ilitokea.
Wapi hapo kwa mbili?
Vita ilitokea. Umeelewa? Pale kwanza ilitokea vita. Umeona, ilitokea vita kwa yeye mwenyewe. Umeona, yeye mwenyewe pale wasanii, alitokea msanii mmoja. Kwanza walikuwa wasanii kama watatu wanajirekodi na video. Umeona, wakati anajirekodi na video, pembeni yao kukawa kuna watu wanapita wauni hivi wawili. Kupita kwa wakati wanajirekodi na video, vipi wewe? Mbona mmetuchukua video? Wale wasanii tuwachukue kwa sura gani? Sura zimeoza. Pale ndio ikawa shida. Wale wakawa wanaleta utata. Piga ngumi, kupiga ngumi wasanii na nini, wasanii wakaandamana. Wale wakakimbia kijijini, basi wasanii wakatoka huko. Wakajigawa, yani wasanii. Piga lungu huku. Umeona? Vita. Basi vurugu, yeye ikabidi sasa apigie simu askari waje kutuliza vurugu. Wakaja pale wakatuliza vurugu. Umeona? Wakaondoka. Ndio ikabidi waje waifanye finish ile miss nani Snake Boy, lakini haikutakiwa ishie pale. Ndio maana sasa hivi wakaamua waiendeleze ile Snake Boy. Basi mimi nikaenda tu nikaongea nao kule watu, mwenyekiti, sababu nawajua pale kuna ndugu zangu, basi wakaongea nao, basi yeye ndo akaruhusiwa. Karuhusiwa, ndo ikabidi aende kushuti mara pili. Lakini nikamwambia mimi kwa kushuti sasa hivi siwezi. Mimi nimenunua vifaa ujue. Na makamera na kila kitu. Yaani sasa hivi kama nasema nakimbiza kazi, mimi nashuti. Umeona? Mimi nashuti. Channel yangu nilikuwa naishuti tu ovyo ovyo. Umeona? Nilikuwa naishuti ovyo ovyo kwa sababu nimeandika mfano Vevo. Naishuti tu ovyo ovyo. Ila kwa sasa hivi sasa, post itakayokuja nitashuti kazi, kazi na kazi ya moto, sababu nimenunua vifaa vyote. Umeona? Niko complete. Umeona? Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja. Yeye atajisifu. Siwezi kumsemea vibaya kwa sababu ni yeye kashafika tayari. Ndio maana unaona mimi kila ninapoenda ananipa sini za ajabu. Yaani aniruhusu niongee.
Unachotaka sasa hivi ni kwamba sawa, mna ushikaji au kazi ikitokea akupe sini ambayo kweli utaenda hewani, au unachotaka ni kipi?
Mimi kwanza nilimkatalia, nikamwambia sitokuja kushuti kwako kamwe. Wakati naondoka siku hiyo, umeona. Kwa kweli tuli nani, yani kwenye hela, umenielewa? Alinipa milioni kama 10. Umeona? Kunipa milioni 10. Mzee alivyonipa ile milioni 10 mimi nikaondoka, nikamwambia mzee, kwa sababu mimi ndo pale nilipokuwa naishi, yani nilikuwa naishi kitajiri ujue. Yani mimi ndo nilikuwa naishi kama sijui nani.
Sawa, mfano.